Wanafunzi watano wa shule ya upili ya AIC Songoliet wameachwa na majeraha mabaya miguuni baada ya kuadhibiwa na mwalimu. Wakiandamana na wazazi wao, wanafunzi hao wamepokea matibabu katika hospitali ya Chepkigen, eneo bunge la Kesses, na wakiwa na ugumu wa kusimama muda mrefu kwa kutokana na kuchubuka magotini, walielezea kuwa mwalimu Liz Mwigali anayewafunza Kiswahili aliwapa adhabu ya kutembea kwa magoti juu ya mawe baada yao kushindwa kujibu swali darasani.
Ilikuwa saa 3, saa 9.
Alituuliza swali ya set book, sasa hatukujibu swali. Akatutoa nje mara ya kwanza, akatukimbiza, akasema tukimbie. Alafu ya pili tena akaingia akatuuliza, hatukujibu tena. Akatutoa nje akatuambia tutembee kwa magoti kwa kokoto.
Tulienda nyumbani juu wengine tuna day school, wengine ni boarders.
Wazazi walielezea kusikitishwa kwao, wakisema kuna njia mbadala za kuwaadhibu watoto shuleni.
Wangu akafika kama ako na maumivu, alifika kama miguu inamwaga usako, ako na vinonda. Mimi nilituma mtoto shule asome, sikutuma akuje kama ameumia.
Hata kama mtoto hakujibu hiyo maswali, sisi tu kama jirani nasikia vibaya sana.
Kama mzazi tu sioni kama ni vizuri, nasikia uchungu sana.
Duncan Sanchez ambaye ni mzazi pia ameelezea kughadhabishwa kwake na maongezi ya mwalimu mkuu Paul Maritim baada yake kutaka kujua ni kipi kilichojiri hadi wanafunzi kujeruhiwa.
Nilijaribu tu kumwambia niko hapa Chepkigen na nimeona watoto wameumia, akaniuliza hiyo, akaniuliza wewe ni mzazi? Nikamwambia sio mzazi. Akaniambia, "So why are you concerned so much?" Mimi nikamwambia I'm concerned kwa sababu nimeona watoto wameumia na ni mwanafunzi, na kila mtoto, hakuna mtoto wa mtu, kila mtu, hawa watoto wote ni wetu.
Mtetezi wa haki za kibinadamu Kimutai Kirui ameitaka tume ya kuajiri walimu TSC kumchukulia hatua mwalimu mkuu pamoja na Mwigali.
Hii mambo ya kupiga watoto shule ilikataliwa, sheria ilitoa au walimu wafunguliwe mashtaka na washtakiwe. Huwezi shikilia watoto wenyewe hivyo for 2 days consecutively na ilali unajua watoto wameumia kiasi yao. So the principal should stop. Tuna urge TSC, Ministry of Education, such a people should not be heading schools.
Tulifika shuleni kupata kauli ya mwalimu mkuu ila alisusia kuzungumza nasi. Tunaelezewa kuwa shuleni humu kuna wanafunzi wengine wa kidato cha pili wanaouguza majeraha sawia. Tulifunga safari hadi katika kituo cha polisi cha Cheptiret ambako wazazi walipiga ripoti. Hapa tulielezewa na afisa mmoja kuwa visa vya watoto kujeruhiwa vimeongezeka, shule ya msingi ya Cheplaskei ikitajwa.
Sababu hawa madaktari wananiambia what is happening now because
Without teachers.
iko mtoto ya Cheplaskei primary, msichana.
Primary, ni msichana. Primary.
Ye Cheplaskei pia nini ripoti ilishapigwa huku?
Wameenda, walikuja hospitali pale mahali Ndio saa hii sababu nimetoka hapa Ndiposa hata mimi nilikuwa nataka kufuata hiyo.
Penye tumekuwa. Hata hii tutafuatilia.
Kwa sasa wazazi wamebaki kugharamikia matibabu ya wanao wakitumai haki itatendeka.